Mahali popote pale unaota ndoto za usiku na kabwa aulali, unalishwa vyakula, unaota watu waliokufa, unaweza ukaona ni vitu vya kawaida tu, lakini hao ndio wanakuletea tabu. Kwa hiyo leo tumekuletea habari njema, habari ya neno la Mungu. Lakini pia nimekuja na watumishi wenzetu, watajitambulisha, wako mahali hapa, pia ni watumishi wenzetu katika ufalme huu wa Mungu, tunamtumikia pamoja. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Conrad Cornel. Mara nyingi umekuwa lamkini ukinisikiliza Radio Koa, pia ninakusalimia. Niko mahali hapa kwa ajili ya na watumishi wenzangu kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu akusaidie tena na uwe msikivu. Sikiliza, tumekuletea neno la Mungu lisilogoshiwa. Hatutaisema dini ya mtu, tutasema habari za Yesu Kristo, tutakueleza habari zake, na baada ya hapo tutakupa nafasi kama unataka kuokoka, kwa sababu watu wengi leo wanataka vitu, Mungu awafanyie vitu, hawataki kumpokea Yesu Kristo. Wengine wanakwenda makanisani wanasema kwamba oh, ni ndoa yangu ngumu, nipokee gari, nipokee biashara. Lakini jioni ya leo tumekuletea habari za masamaha ya dhambi, tumekuletea habari njema, habari ya kuokoka, habari ya kumfuata huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo aliye hai, habari ya kwamba kitabu cha Mathayo 14 mstari ule wa 6 unasema yeye ni kweli, njia na uzima. Na jioni ya leo tumekuletea habari zake, habari za kubadilika, habari za kuokoka, habari ya kuacha dhambi, habari ya kumpokea Bwana Yesu. Ndiyo jioni ya leo tumekuja kukupatia mahali hapa. Hatuna hela kukupatia, hatuna dhahabu ya kukupatia, lakini tumekuletea habari ya mwanaume anaitwa Yesu Kristo ambaye akiingia ndani mwako hata hamu ya kufanya dhambi ya uzinzi inaondoka, hata ile kiu ya kuchepuka inaondoka. Mwingine yuko hapa lakini usiku anavaa vizuri, anajipodoa, anajipaka poda kwa ajili ya kuwakamata wanaume wa wanawake wenzao. Lakini sisi tumekuletea habari njema, habari ya kwamba ubadilike, habari ya kwamba uiache dhambi, habari ya kwamba umpokee huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo ili akusaidie, ili uje tena ukae kwake. Na huyu ndio mwanaume wa wanaume, anaishi milele yote. Haleluya, haleluya. Hata usipoitikia lakini ndio ujumbe unafika. Amina, ndio ujumbe unafika, maana wengine hawataki kuambia kweli. Sisi tunakuambia kwamba duniani mara mia kisha uzima milele, lakini kwanza ukubali kumkiri Bwana Yesu. Unakutana na watu waliokufa kwenye ndoto kwa sababu hujaokoka. Unakabwa, unalishwa vyakula vya usiku kwa sababu hujaokoka. Ukiokoka Bwana Yesu anakusaidia. Ukiokoka hiyo dhambi inaondoka. Ukiokoka na kukubali jioni ya leo, yeye anakufanya kuwa mpya. Haleluya, haleluya, mtu wa Chamwino. Hata kama utaitikia amina, lakini wewe umefika. Injili ni neno la Mungu lililo hai, linachoma na kukata kama upanga, na sisi tumekuletea hizo habari. Hata kama uko hapa biashara yako unategemea nani? Barafu ilisi. Mwingine anategemea Kalumanzira mganga amletee wateja, lakini sisi tunakuambia kuna siku hiyo biashara, huyo mganga wa kienyeji na majini yake watakukula wewe. Lazima ubadilike, uache dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Wengine wanategemea majini kwenye biashara yao. Kuna siku ya jini unayemtegemea takatifu, na hii ndiyo injili ya kweli ambayo hata watu wengine wanaichukia, hawataki, lakini leo tumekuletea. Mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Kubali, umekaa kwenye dini, dini imekuwa ni kongwa, halikuwa haja kusaidia maisha yako, umekuwa ni mabaya zaidi, lakini leo kubali. Haleluya. Basi nitamleta mhubiri wa leo, alafu baadaye tutatambulishana ili mhubiri wa leo aje mahali hapa atupe kile ambacho Roho Mtakatifu amempa kwa ajili yetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya neno, ninaomba kwa ajili ya mtumishi wako anapokuja mahali hapa. Baba, mbingu zikatii na ardhi zikatii, katika jina la Yesu Kristo ninaomba ulinzi, ninaomba amani itokayo juu. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu, anaitwa mtumishi Sara, atasimama kwenye neno wakati huo. Naomba spika. Amina.
Vita. Yeye aliyeweza yote anaweza kukugeuza leo, anaweza kukubadilisha leo kutoka katika vifungo vya dhambi iliyokuzingira. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipokubali kugeuka.
Akaanza kumbadilisha, akaanza kumtengeneza. Kumbuka Musa alikuwa muuaji kule alipokuwa Misri, alikuwa mwenye dhambi kama wewe leo hii ambaye dhambi imekutawala, ambaye dhambi inakushinda, lakini ukikubali kugeuka, nikwambie mpendwa, nikwambie unayonisikiliza, Mungu yuko tayari kukugeuza leo. Dhambi inayokusumbua, dhambi inayokuhangaisha, Yesu alifia msalabani ili wewe uwe huru leo kutoka katika vifungo vya dhambi. Ninasema na wakazi wa maeneo haya, ninasema na wakazi wa eneo hili, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu. Yeye aliyekufa msalabani kwa ajili yako anaweza kukugeuza jioni ya leo, anaweza kugeuza maisha yako. Haijalishi umeteseka kwa muda gani, haijalishi umeteseka kwa wakati gani, yamkini umekata tamaa ukasema siwezi tena, lakini yuko Yesu ambaye leo hii tunakuletea habari zake. Yeye anaweza kugeuza maisha yako. Wewe kijana, wewe baba, wewe mama, wewe mtoto, wewe binti, mpokee Yesu leo, maana kuna wakati unakuja utatamani kusikia sauti hii, utatamani kusikia mahubiri haya, lakini sikiliza nikwambie, hautayasikia tena. Bwana Yesu asifiwe. Utatamani kusikia injili kama ikihubiriwa masikioni mwako, utatamani kusikia ujumbe kama huu ukihubiriwa, lakini hautosikia, lakini utapata nafasi ya kusikia tena, maana hautaweza tena kuinuka. Yamkini unasema nitaokoka, ngoja nimalize vitu fulani, nitaokoka, ngoja nimalize dhambi fulani, nitaokoka bado sijastarehe vizuri, nitaokoka bado sijaroga vizuri, nitaokoka bado na jirani na kisa naye mpaka nimalizie. Sikia nikwambie, wakati ambao unapanga kuokoka, shetani anakusikia naye anapanga kukuangamiza haraka kabla hujachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia sauti hiyo jioni ya leo, ni wakati sahihi kwako kubadilika, ni wakati sahihi kwako kuamua, ni wakati sahihi kwako kuacha dhambi, ni wakati sahihi kwako kugeuka na kumpokea Yesu, maana saa yaja utatamani na usiweze. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuja utatamani kuokoka, wakati unakuja utamtafuta Yesu kila mahali, utatafuta watumishi wa Mungu wanaokufuata leo hii mpaka mahali ulipo, lakini siku hiyo utakuwa ukiwakimbilia kila mahali usiwaone, utakuwa ukiwatafuta kwa kiu kubwa usiwaone. Maana Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Amosi 8:11, tazama siku zinakuja ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula. Ni heri ingelikuwa njaa ya kukosa chakula, ni heri ingekuwa kiu ya kukosa maji, lakini ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu, ya kukosa kumsikia Yesu ambaye kwa wakati huo utamtamani, lakini sikiliza nikwambie, hutamwona tena. Ila jioni ya leo ni neema ya pekee. Tumekuja mahali hapa kwa ajili yako wewe unayesikia. Tumekuja mahali hapa kwa ajili yako wewe. Ninakuambia jioni ya leo, wewe ambaye unasikia, wewe ambaye unasikiliza, Yesu anakupenda, Yesu anakuhitaji, Yesu aliyekufa kwa ajili yako, Yesu aliyekufa kwa ajili ya maisha yako anakuhitaji leo, mpokee. Anakuhitaji leo, mrudie. Anakuhitaji leo, tengeneze maisha yako ili uwe sawa sawa naye, ili ufanane naye, ili hata siku atakaporudi akuchukue kwenda mbinguni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tazama wakati uliobaki, tazama dunia inapoenda. Dunia na mambo yake vimepita, dunia iko ukingoni sasa, dunia inafika mwisho sasa. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 24, dalili za mwisho wa dunia, ya kwamba kutakuwa na magonjwa mengi, ya kwamba kutakuwa na dhiki, kutakuwa na vita na matetesi ya vita, na yote yamekwisha kutokea sasa. Ni nini ambacho nasubiri mpendwa? Tazama, sikiliza nikwambie, ni wakati wa kumpokea.
Yesu angelitubu. Maana maisha katika dhambi mwisho wake ni mauti, tena ni mauti ya milele, tena ni moto wa milele. Ni heri ukampokea Yesu leo akubadilishe, akufanye kiumbe kipya, maana yeye hakuna linaloshindikana kwake. Yeye alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tena, si uzima wa mwili tu, bali uzima wa roho yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Maana yako maisha mengine baada ya maisha. Tunatembea, tunalinga, tunacheza, tunafanya mambo mbalimbali katika dunia hii, tunajisahau kwamba yako maisha baada ya maisha. Lakini sikiliza nikwambie, kama ukijiuliza swali hili na usipopata jibu, kabla hujazaliwa ulikuwa wapi usipopata jibu, basi sikiliza nikwambie, utakapokufa kuna mahali utakuwa. Utakapokufa kuna mahali utakuwa, na mahali hapa panategemea ni uliishi vipi duniani. Kama uliishi maisha mazuri matakatifu ya kumpokea Yesu, basi utaenda katika uzima wa milele. Lakini kama uliishi maisha ya dhambi, sikiliza nikwambie, kifo kipo, mauti ipo, na jehanamu ya moto ipo. Utakapokufa utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye leo hii umesikia sauti hii, nataka nikuhakikishie ya kwamba ni neema kipekee ambayo Mungu ameachilia juu ya maisha yako. Ni neema kipekee ambayo Mungu ameachilia ndani yako. Anakuhitaji ugeuke jioni ya leo, ubadilishe maisha yako, ubadilishe mfumo wako wa maisha. Yamkini umeteseka katika dhambi kwa muda mrefu, usipate majibu mazuri, usipate matokeo. Umeteseka kwenye dhambi katika muda mrefu, lakini ukaishia kwenye majuto. Leo hii sikiliza nikwambie, Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji leo, anakuhitaji leo, anakuhitaji leo. Ukate shauri, upokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akubadilishe maisha yako, akubadilishe maisha yako. Wewe ambaye unateseka katika dhambi, wewe ambaye unateseka kwenye uovu, sikiliza nikwambie, yamkini kuna mtu anajiuliza hapa, ni kweli natamani kuokoka, lakini akitazama nyuma anaona kundi la ndugu zake ambao wanamfuata wakimzomea. Sikia nikwambie ndugu yangu, siku hiyo utakapokufa, ndugu zako ambao wanakuzuia leo watakuwa wamesimama pembeni wakikutazama, wasiweze kukurudisha tena, maana ni wakati ambao utakuwa peke yako ukisubiri hukumu yako. Sikiliza nikwambie, maamuzi ni ya kwako leo, maamuzi ni yako, maamuzi ni yako. Usimtazame ndugu, usimtazame jirani, usimtazame rafiki. Amua wewe kama wewe leo kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, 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 haleluya! Ninasema na wewe, na neema hii imekushukia peke yako. Chukua hatua leo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Chukua hatua leo uokoke. Chukua hatua wewe mwenyewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana itafika saa utakapokata shauri, utakapoondoka duniani hapa, wala baba wala mama hataweza kuzuia nyakati hizo, wala ndugu wala nani, wala mpenzi wala nani. Yule unayemtazama leo, yule ambaye amesimama mbele yako kama kizuizi, yule anayekushikia upanga kwamba usiokoke, itafika wakati huyo mtu ataweza kuzuia mauti juu yako. Sikiliza nikwambie, wakati uliokubalika ni sasa, wakati wa kumpokea Yesu ni sasa. Maana wakati unakuja utatamani kumpokea usiweze, utatamani angalau ufungue mdomo, lakini utashikwa na mauti, mdomo hautafunguka. Utatamani angalau Wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu amekuumba, ambaye Mungu anakujua, ambaye Mungu anayajua maisha yako. Mungu anakuhitaji leo. Yesu anakuhitaji leo. Ubadilishe maisha yako. Umpokee Yesu leo, akufanye kiumbe kipya, akubadilishe historia ya maisha yako. Yamkini umekuwa ukiteseka kwenye vifungo vya giza, vifungo vya ukoo, umekuwa ukiteseka kwenye laana za ukoo, umekuwa ukiteseka kwenye ugumba, umekuwa ukiteseka kwenye utasa, umekuwa ukiteseka kwenye magonjwa sugu. Yesu anaweza, Yesu anaweza kukuponya, Yesu anaweza kukubadilisha, lakini anatamani ubadilishe kwanza mienendo ya maisha yako, ndio apate nafasi ndani ya moyo wako wa kukubadilisha, ya kukubadilisha, ya kukutoa kwenye tabu, ya kukutoa kwenye mateso, ya kukutoa kwenye usugu uliokukamata. Haleluya, haleluya, haleluya! Wewe mtu wa Mungu, ninakushauri jioni ya leo umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umpokee Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umpokee Yesu leo abadilishe maisha yako, maana wakati uliokubalika ni sasa. Biblia inasema wakati uliokubalika ni sasa. Ninamaanisha sasa hivi unapoisikia hii sauti, maana ndio wakati wa pekee ambayo umepata hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini unajishauri saa hii, unasema hapana, nitaokoka kesho, lakini huwezi jua usiku wa leo nini kitatokea kwenye maisha yako, lakini huwezi jua usiku wa leo jina gani litabadilika kwako. Sikiliza nikwambie, yamkini unalingia uzima leo, lakini kesho itakapofika yamkini tutakuita marehemu. Wakati uliokubalika kwako ni sasa, wa wewe kumpokea Yesu, wa wewe kubadilisha maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya! Basi wewe uliyesikia sauti hii na ukasema niko tayari jioni ya leo kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nyosha mkono mahali ulipo, usogee katika eneo hili. Tuko mahali hapa jioni ya leo kwa ajili ya kukuhudumia wewe wa thamani mbele za Mungu. Tuko jioni ya leo mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe uliye wa thamani kubwa mbele za Mungu. Usione aibu, usimwangalie yoyote. Wewe hudumie, sogea eneo hili, maana tuko mahali hapa kwa ajili yako. Wewe ambaye unateseka kwenye ugonjwa na vifungo mbalimbali, wewe ambaye hujiwezi, umekuwa ukiumwa, umekuwa ukiugua, umezunguka kwa waganga, umezunguka kila mahali, ukakosa msaada. Wewe ambaye uko katika shida na tabu mbalimbali, wewe ambaye unateseka na ugonjwa fulani, sogea mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa kukuhudumia. Yesu yuko mahali hapa kukutana na shida yako. Yuko mahali hapa kukutana na changamoto yako. Yuko mahali hapa kukutana na ugonjwa sugu ulio nao. Yuko mahali hapa. Yesu yuko mahali hapa akuhudumie jioni ya leo. Sikiliza nikwambie, yamkini unaweza ukajiuliza inawezekanaje, au ukatamani kuona huyo Yesu yuko wapi? Sikiliza nikwambie, Yesu yuko mahali hapa, yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukuhudumia, yuko tayari kukuhudumia. Wewe unayeteseka, wewe unayeteseka, sikiliza nikwambie, Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yuko hapa kwa ajili ya kukupumzisha. Wewe mwenye shida, wewe mwenye ugonjwa, unavyougua hakuna anayejua zaidi ya wewe. Njoo mahali hapa leo tukuhudumie. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Basi kama kuna mgonjwa au unaota unaonana na watu waliokufa unateseka, njoo mbele, usiogope. Njoo mbele, Bwana Yesu akusaidie. Inawezekana uko hapa lakini usiku wa ulali ndio watu wanakufanya mpira, watu wanakupiga piga.
Haulali, usione aibu, njoo mahali hapa tuombe. Wachawi wanakukaba, wachawi wa Chamwino wanakuja na ugali na nyama, yaani wameona maskini mpaka wanakulazimisha ule chakula cha kwao. Njoo mbele tukuombee. Bwana Yesu akusaidie, na iko kifungo, hayo mateso yataondoka kabisa, na ndio tumekuletea hizi habari. Kwa hiyo kama kuna mgonjwa mahali popote, tunawakaribisha wagonjwa. Maombi ni bure kabisa, sio kwa mganga wa kienyeji, tunaomba bure. Mnaweza mkaja ili tuombe na wagonjwa pia. Yawezekana wagonjwa mpo hapa na unatamani pia, unatamani upone kwenye huo ugonjwa. Sogea mbele tu, usione aibu. Huyo unayemwonea aibu hamtaondoka wote. Ukifa hawezi kusema jamani, na mimi mnitumbukize kwenye kaburi lake, nilipendana na huyu marehemu. Upendo wa wanadamu wa kinafiki, upendo wa Mungu ndio upendo halali. Amina. Sasa tumekuletea upendo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kama kuna mgonjwa karibu mbele tuombe. Wamama nyinyi mnaumwa, wengine mnajilazimisha, miguu haiendi, mmekaa. Sasa tumekuletea habari. Tumekuletea tuombe habari za Yesu akusaidie. Amina, amina. Kuna mtu anataka kuokoka, anyoshe mkono. Wengine mnateseka, lakini hamnaamini. Basi Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa kibariki. Wananchi mmetusikiliza, mmeitikia amina, mmetutia moyo. Mungu awabariki. Tunawakaribisha kanisa la Neema ya Kristo Msamvu Mataa, kituo kidogo cha polisi pale Msamvu shule, chini yake kanisa inaitwa Kanisa Neema ya Kristo. Kesho tuna ibada saa 4 asubuhi hadi saa 7 za mchana. Baada ya ibada tunatoa ushauri, maombi na maombezi. Lakini kuna vipeperushi vinapita hapa, vina namba ya simu, mawasiliano yetu. Unaweza ukatuwasiliana na sisi kupitia namba hizo na vipeperushi hivyo. Tunakualika kesho kanisani. Ukipata nafasi njoo, njoo tumwabudu Mungu. Njoo tumwabudu Mungu. Tugawe vipeperushi sehemu mbalimbali kabisa. Amina. Tugawe na huku kama vitakuwepo pia vipeperushi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi nitaomba pia mtumishi wa Mungu Mwalimu Leos atusalimie pia, alafu afunge ibada, afunge kipindi hiki baada ya hapa. Karibu mtumishi.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia, habari hizi ni habari za Yesu Kristo anayeokoa, Yesu anayeponya. Ni habari njema kabisa jioni hii ya leo kwa ndugu zetu wa Chamwino. Kwa hiyo ni vizuri mtege masikio yenu muendelee kusikiliza, na si kutega masikio tu, bali na kuchukua hatua kwa ajili ya kupokea hizi habari njema. Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Haleluya. Ukisoma neno la Mungu kitabu cha Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 27, neno la Mungu linasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Sasa kwa kila mwenye mwili mahali hapa lazima ampokee Yesu, na kama labda hana mwili anaweza kaacha kumpokea Yesu, lakini amesema kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Sasa kama una mwili lazima uchukue hatua kwa ajili ya Yesu. Huyu Yesu tunayemhubiri ni Yesu mzuri, ana uwezo na mamlaka wa kukuponya, ana uwezo pia wa kusamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana uwezo mkubwa. Hii sauti mnayoisikia, hakuna mtu aliyepita kwenye mateso kama mimi. Nilipita kwenye magonjwa, nilisharogwa uchawi mimi, lakini waganga wa kienyeji walishindwa kunitibu miaka mingi, walishindwa kutibu, lakini nilipokutana na huyu mwanaume Yesu Kristo alikwenda kuniponya. Mpaka sasa hivi mimi ni mzima. Ndio maana niko mahali hapa nikienda kuwaletea habari njema ya Yesu Kristo. Anaponya na sina mashaka. Ndio maana tuko mahali hapa kwa ujasiri tukihubiri habari zake. Lakini pia ukienda kusoma neno la Mungu kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: hakuna jina tuliopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa habari hizi ambazo umezisikiliza jioni ya leo, sogea mahali hapa, usiwe na aibu. Kila mmoja atachukua uovu wake. Biblia imesema mwana hatachukua uovu wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Kila mmoja atachukua mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo ni wewe unaisikia habari hizi kuchukua hatua. Ni wewe utakayeulizwa na Mungu ulivyoishi mahali hapa duniani.
Kwa hiyo kama leo hii, jioni ya leo njema ambayo imepata kibali na neema hii ya uzima, usipuuze mtumishi ndugu yangu wa Chamwino, usitumii, usije ukapuuza. Wewe sogea hapa, njoo. Yesu tunayemhubiri habari zake atakuhudumia. Ni Yesu mwenye uwezo na mamlaka, sio habari za burabura tunazozileta, ni habari njema, ni habari za kweli. Huyu Yesu anaponya, aliniponya mimi. Nilikuwa mgonjwa sana, nimerogwa, wachawi waliniroga.
Mbarikiwe kwa usikivu wenu mzuri, mbarikiwe kwa kutusikiza kwa wakati wote, na hakika Mungu atawabariki, hatawaacha kama jinsi mlivyo. Mungu awabariki sana. Kama watumishi wa Mungu walivyotangulia kusema, sisi tunapatikana Msamvu Shule, kanisa la Neema Kristo. Tunawapenda sana kama jinsi Mungu anavyopenda. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kwa hiyo niwaambie tukiwa watumishi wa Mungu, Mungu wetu ni Mungu wa upendo sana. Mungu ni Mungu wa upendo ambao haupimiki, na Mungu ana upendo wa kweli. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Yohana 3:16 nasema kwamba kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Maanake Mungu anatupenda binadamu, hataki mwanadamu apotee. Hapendi Mungu sisi tuteseke. Yesu hapendi uteseke wewe mwanadamu, hapendi upitie maisha ya shida. Mungu ukisoma Yeremia anasema kwamba nawazia mawazo yaliyo mema. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nataka ufahamu kwamba Mungu anatupenda. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu hataki upitie changamoto, kuwa na magonjwa yanayokuandama, taabu, shida. Mungu hapendi hiyo hali unayopitia. Anataka uwe na amani kama wengine. Anatamani uishi maisha mazuri. Ndio maana Mungu anasema kwamba anawapenda. Kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee. Kwa jina langu naitwa Emmanuel Luande, mwinjilisti kutoka kanisa la Neema Kristo. Mungu awabariki sana. Mimi ni Masai niliokoka. Nadhani ukiniona unaweza kunifahamu, lakini mimi ni Masai niliokoka na nampenda Mungu na nampenda Yesu kisawasawa. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Tambueni hilo kwamba Mungu anapenda. Na kingine nataka niwaambie kwa ufupi zaidi kwamba wewe mwanadamu uliye mahali hapa au mtu uliye mahali hapa, kusudi la mpango wa Mungu kuumba mwanadamu na mpango wa Mungu kumleta Yesu duniani sio kwamba aje alete dini. Hapana, Yesu hakuja kuleta dini wala kuja kuleta dhehebu, na Yesu hakuja kwa ajili ya kabila fulani, alikuja kwa ajili ya wanadamu wote, alikuja kuleta uponyaji kwa watu wote, alikuja kuleta ukombozi. Ye Mungu alimtuma Yesu ili aje atuletee ukombozi, ukombozi wa milele, ukombozi kuja kututoa kwenye mateka ambayo tulishikwa na shetani hapo mwanzo. Ndio maana Mungu aliona kwamba siwezi kuacha watoto wangu wateseke, siwezi kuacha watoto wangu wapotee, lazima nifanye kitu, nifanye jambo jema kwa ajili yao, kwa sababu niliomba mimi mwenyewe, niliwafinyanga mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Siwezi kuacha watoto wangu waonewe na shetani. Ndio maana Mungu anakupenda, yuko mahali hapa, amekuja kututembelea. Yamkini na shida mbalimbali, magonjwa na kusumbua, Yesu yuko mahali hapa ili kukusaidia. Mungu anataka uishi maisha mazuri, Mungu anataka uishi maisha ya amani. Hakika mtumishi wa Mungu anataka utambue hilo kwamba kusudi la Mungu kuumba wewe, hakukuumba uje uishi tu uje uishi maisha ya shida. Mungu hakuumba wewe uje uishi. Watu wengine wanaabudu mizimu, watu wengine wanaabudu sanamu. Hiko huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kumuumba mwanadamu na kumpa akili na kumpa fahamu na kumpa uelewa ili apate kufahamu kwamba Mungu yupo. Ndio maana Mungu alitupendelea sisi binadamu kutuumba kitofauti na wanyama. Mnyama hana akili ya kutambua kwamba hii ni sehemu gani, hapa ni Morogoro au ni wapi, lakini mwanadamu unafahamu kwamba hapa ni Chamwino, lakini mnyama hawezi kufahamu, mnyama hawezi kufahamu, lakini wewe mwanadamu unafahamu kwa sababu umepewa fahamu na Mungu, umepewa akili na Mungu. Kwa nini usijiulize kwa nini mimi na viumbe vingine tunatofautiana nini? Kwa sababu wewe ni Mungu amekupenda zaidi. Kwa hiyo Mungu anatupenda sisi watumishi wa Mungu, na mpango wa Mungu mwanadamu sio tuje tuishi, sio tufanye tu kazi tutembee tembee.
Kristo lililokuwepo Msamvu Mataa. Karibuni sana, Mungu yupo.
Bwana Yesu apewe sifa. Basi Mungu awabariki sana. Tunawakaribisha kesho kanisa la Neema Kristo pale Msamvu Mataa, kituo kidogo cha polisi. Ni njia kama unashuka kwenda Kichangani, kwa hiyo chini yake kanisa la Neema Kristo lipo mkono wako wa kulia. Kesho majira ya saa 4 asubuhi tuna ibada mpaka saa 7 za mchana. Maombi na maombezi ni bure. Hatuna sijui pale sadaka sijui ndio tukuombee.
Walinzi wako, tunaomba neema yako ikaguse maelfu kwa maelfu katika jina la Yesu Kristo. Heshima na nguvu zote ni za kwako katika jina la Yesu, na kila aliombwa na Mungu aseme amina. Mungu awabariki watu wa Chamwino, tunawapenda. Tutakuwa hapa ukitamani kutuona kwa ajili ya ushauri, ukitamani kuona kwa ajili ya mambo mengine pia zaidi ya ufalme wa Mungu, basi tuko mahali hapa kwa ajili yako, na Mungu wa mbinguni akulinde na azidi kukufunika katika jina lake takatifu Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, ambaye ndiye Mwokozi. Aliniokoa mimi, alikuokoa wewe na atawaokoa wengine pia. Bwana Yesu akubariki sana, na biashara zenu pia zizidi kukua, na kila nguvu ya giza hazina mamlaka hapa. Yeyote anaenda kwa waganga